Wacha nione wale anasema Tandaza two term, two term, two term, two term. Sema kitu, kila mtu ni two term sasa.
Ganze oye! Kwanza tuzungumze hii mambo ya raundi mbili. Nianze na wakina mama. Raundi moja inawatosha kweli? Haitoshi eh? Huo ndio ukweli. Mimi ikiwa nilipiga raundi mbili na naenda ya tatu, itakuwa kweli Tungule awe hawezi raundi mbili? Yuko wapi Tungule? Huyu hata ni mrefu kuliko mimi, raundi mbili zinakushinda. Jameni, rais wetu Ruto KBB vile tunavyomuona ni mtu wa raundi moja kweli? Na hata Kindiki je, wewe yako ni
Fire, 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 fire.
mbili ama ni moja? Mwanzo Kindiki anasema yake ni 4, hata sio mbili. Yeye anasema hata mbili kwake si kitu, anaweza piga nne za mfululizo. Ndugu zangu, huu ni wakati wetu wa serikali, lakini pia lazima nizungumze machungu. Tumekuwa na wewe, lakini zungumze machungu. Hii ambayo nimeshikilia hapa, mbali na huu mwingo, si mdata wa kawaida. Mimi nazungumza hapa kama Secretary General wa CPG. Kuna ndugu zetu kule Nairobi hawapendi sisi tupate kura za Mheshimiwa Ruto, kwa sababu ikiwa walianza Tana River wakaua watu kule, alafu wakaja Kwale Shimba Hills wakaua watu, na juzi Pastor Anderson ameuawa hapa. Hizi kura za Ruto tunazitafuta wapi ikiwa DG wa KWS na waziri wetu anataka watu wafe kabla ya 2027? Kuna kura kweli hapo? Kwa hivyo mimi wangu ni ujumbe, kabla tuanze kufikiria namna zingine, na nafikiri juzi nilizungumza kule bungeni, tukasema ikiwa hataweza kuwadhibiti hawa ndovu, basi sisi kama wabunge wa Pwani tutakaa tuone ni vipi tutaweza kukabili hii hali, kwa sababu haisaidii sisi, haisaidii rais. Wakati Anderson amekufa, sio Anderson. Anderson ni Matoya, mbari yake iko hapa. Sisi tutawaambia nini wa Matoya wakati Anderson ameuawa na ili hali KWS iko, wanaweza kufukuza huyu ndovu? Mimi nitakomea hapo kwa sababu ya wakati, lakini na uchungu na najua wewe unaweza. Waambie waziri wa wanyamapori na DG, wakiendelea hivyo wanatuvunja moyo, na sisi ni watu wa vingapi? Viwili, kimoja hakitutoshi. Si wenyewe wamesema hayo tumeyasema, lakini tafadhali msituregeshe huko.
Tutanyorosha maneno. Asante. Thank you very much. Makofi kwa Mheshimiwa Tandaza.
Asante, naongoza nasindikiza na 100,000 pia kwangu.
100,000. Thank you Mheshimiwa, tutafuatilia.
Asante.
Next. Huyu anaitwa Mheshimiwa Fred Ikana, mbunge wa Shinyalu kule Kakamega, Western Kenya. Umeona Kenya ni moja jameni? Umeona timu yetu ni ya Kenya mzima. Huyu ni Fred Ikana, MP for Shinyalu, Kakamega, Western Kenya,